Arise, usiogope.
And shine. Amen.
Kwa majina ninaitwa Steven Jackson Siame, nimetokea mkoa wa Songwe,
Ndiyo, Stephen Jackson Siame. Umetoka Songwe Siame.
ndiyo kijiji cha Chiwanda, wilaya ya Momba.
Karibu. Ndiyo.
Nimekuja kumwaibisha shetani kwa siku nyingi nilizoteseka.
Aha. Ndiyo.
Shuhuda ya kwanza, mimi nilikuwa mganga wa tiba asili,
Ulikuwa mganga wa kienyeji.
ndiyo, tokea mwaka 1995, ndiyo, huku nyuma nilikuwa naifanya, lakini kujulikana nikajulikana mwaka huu kiserikali.
Ndiyo. Unafanya hiyo kazi. Aha. Ndiyo.
Kuanzia muda huo ni kweli nimeshughulika na huo uganga.
Aha.
Baada ya muda nilikuja kuitambua hii ya Arise and Shine,
Ukaiona Arise and Shine.
ndiyo nikaanza kujiungamanisha. Mwaka jana mwezi wa 10 nilikuwa na shida pale kituoni, nikapitia pale kituoni pale Tunduma.
Aha. Wapi? Kituoni.
Tunduma.
Ulikuwa na shida.
Nilikuwa na shida zangu kituo cha polisi Tunduma.
Kituo cha polisi au kituo gani? Haya.
Baada ya kurudi huko nilikuja kushiriki ile kongamano ya mkoa pale Tunduma.
Tunduma pale.
Ndiyo.
Ulikuta kuna mkutano na uganga wako ukaja.
Ndiyo. Ndiyo.
Aha.
Baada ya kufika pale, ukweli kulingana na jinsi nilivyosikia mahubiri yale, nikajifikiria, nikasema hivi wenzangu nilioanza nao uganga sasa hivi wameniacha na wametangulia mbele zake.
Wamekufa.
Ndiyo.
Aha.
Kwa nini na mimi nisiache? Basi siku hiyo nikiwa pale kwenye mkutano, nilichukua ile karatasi ya maombi, maombi 12.
Ukiwa kwenye mkutano pale. Aha. Maombi 12. Aha.
Baadhi ya maombi, kuna ombi ambalo niandika kwamba ninaomba Mungu aniondolee yote mapepo yaliyoko ndani yangu ya uganga.
Ya uganga
Basi niliporudi nyumbani niliendelea kuangalia Komboa Familia ile kwenye TV, nikawa najiungamanisha na kutoa sadaka na vitu vinavyotakiwa.
kwenye TV. Aha.
Kwa hiyo sasa baada ya muda nilisikia hii sasa ambao ni kongamano ambalo tuko leo, nikaamua kutoka
Kongamano la leo
la jana ambalo liliisha la kufuta kesi, nikaamua kuja.
la kufuta kesi, ukaamua
Ni pamoja na kwamba pale mwanzo ambapo nilikuwa najiungamanisha kuna vitu ambavyo vilitokea mbalimbali.
Nini kilitokea?
Moja, tulimkuta chura yupo ndani ya ndoo ya lita 20.
Aha.
Ila nilipiga simu, nilipiga picha lakini haikuonekana vizuri kwa sababu hiyo picha ni simu ndogo. Baada ya kumwagia maji ya upako na mafuta alikufa chura.
Chura. Aha.
Baadaye tena kuna vijidudu vingine ila havionekani vizuri kwenye picha, vile vinavyoonekana ni kwamba vile vidudu vipo mfano wa ile kwamba ukienda kwenye haja kubwa kuna kidudu kile kinachokuwa kinaviringisha ile uchafu alafu kinaanza kusukuma.
Ndio. Aha. Aha.
Ndivyo vitu vilivyotokea hivyo baada ya kufuatilia Operation Komboa Familia.
Sasa ukaja huku.
Nikaja huku majuzi. Baada ya kuja huko jana yenyewe nikasikia mama watoto amenitumia simu anasema tena kuna kitu kingine kama kile kile cha sasa hivi kilichotokea, kimetokea, kimeanguka nyumbani, kimekufa.
Ndio.
Sasa nikasema haina haja. Baada hapo, shuhuda nyingine ya mwisho ni kwamba kuna katoto kangu ambako hako katoto ambako kaliniacha nikaamini zaidi. Hako katoto tulikuwa na mkutano wa halmashauri ya kijiji. Basi katokea yule mtoto akamsukumia kwenye moto.
Ndio.
Mtoto yule aliungua vibaya sana, ila picha kama nilivyosema, mtoto huyo niliendelea kumtumia mafuta ya upako pamoja na maji, amepona na yuko sahihi.
Aha. Pigia Yesu makofi. Na wewe uganga wa kienyeji umeenda wapi?
Uganga wa kienyeji toka siku hiyo hiyo ambayo nilitokea pale Tunduma, mimi Mimi niliamua vingine vyote vile nikaanza kutupatupa na vikaratasi vile vya nani vya nilivyopewa vya uganga, vingine nikachana chana
Ulipotoka Tunduma. Vya uganga. Pigia Yesu makofi. Ukaacha uganga kuanzia pale pale.
pale pale.
Sasa umemwamini Yesu.
Sasa nimemwamini Yesu.
Amen.
La mwisho ni kwamba kuna hiki kidudu ndicho nilikuwa ninavaa.
Hicho.
Nikasema haina haja, hiki kina kazi gani? Na hiki kuna jamaa fulani aliyenidanganya akasema hii inafukuza majini 49.
Yaani mganga ukadanganywa na mganga.
Sasa
Mganga akadanganywa na mganga.
Ni wale wapita njia wanaouzauza dawa. Sasa mimi baada hapo nikasema kwamba haina haja, hiki kinanisaidia nini kama nimeacha yote haya na nimeamua kwamba niende nifike Kawe nikatoe shuhuda hii, ya nini niendelee na vitu kama hivyo? Kwa hiyo ndio hiki ambacho nimekileta.
Umekileta. Sasa vile ulikuwa unatumia kwenye uganga viko wapi? Madawa na vitu vingine.
Vingine vile kuna ule uganga ambao nilikuwa nao ule wa mizimu, yani
Wa mizimu. Ulikuwa na uganga wa mizimu. Wewe uganga wa mizimu ulikuwa unautumiaje?
Nilikuwa natumia hivi, nilikuwa nashika mkia wa nyumbu, alafu na fimbo na nguo. Hizo nguo na vitu vingine hivyo nimewaachia wenyewe, nimewapa wale waliokuwa wanahusika.
Wakina nani? Wewe si ndio ulikuwa unahusika?
Na mimi nilikuwa nahusika, baada ya kuviacha nikaona haina haja niwape tu.
Yaani ile timu ya waganga wengine ukawapa, ulitakiwa uvichome.
Ndio.
Ndio maana tunawaambia vileteni hapa vifanye nini? Haya, uwe na amani. Yesu alikuwa anakutaka wewe uokoke. Njoo hapa.
Asante.
Haleluya. Mkia wa nyumbu uliupata wapi? Unashika mkia wa nyumbu uliochukua wapi?
Ndio. Huo nilikuja kununua huku Kariakoo, Dar es Salaam.
Ipo.
Mpya.
Kwa ajili ya kufanyia uganga.
Ndio.
Ukivaa nguo unafanyaje?
Nafanya uganga.
Unafanyaje?
Kila nilikuwa nikichukua huo nani mkia pamoja na fimbo, nikivaa na ile nguo yangu, hakuna kitu chochote kinachofichama, lazima nitafichua uchawi wote.
Ulikuwa unafichua uchawi.
Ndio.
Sasa vilikusaidia wewe?
Kwa kweli mpaka sasa havinisaidii kitu chochote.
Bado ulikuwa unateseka. Na wenzako wamekufa.
Ndio. Na wamekufa. Na saa hizi nimenenepa.
Ulikuwa hauko hivi?
Ndio. Na nitaongezeka.
Uganga ni mazingaombwe na viini macho.
Witchcraft is magic and in
Uganga ni udanganyifu.
witchcraft is deception.
Na uganga ni madhabahu za kishetani.
And witchcraft, those are satanic altars.
Sasa umemkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Nimeshamkubali na watu wote saa hizi wananiita mtumishi.
Kule
Ndio.
mganga wa kienyeji ameokoka. Nyosha mikono yako juu. Ndio.
Alafu nimefika pale Mbeya Uyole kwa wale watu waliokuwa wanasema mganga.
Walikuwa wanakujua mganga.
Nimefika pale mpaka tumekaa pale, tukakaa kwenye operation Komboa Familia na wakashukuru sana, nikasema mimi nimeacha hayo, saa hizi niko kwa Yesu.
Pigia Yesu makofi. Weka chini. Okay. Nyosha mkono juu. Sema Yesu, asante kwa kuniokoa na kunisamehe.
Yesu, asante kwa kuniokoa na kunisamehe.
Nimeokolewa sasa. Wewe ni Bwana na Mwokozi wangu.
Nimeokolewa sasa. Wewe ni Bwana na Mwokozi wangu.
Kila uganga umeharibiwa na maisha yako yamefunguliwa na kubarikiwa. Nenda ukastawi. Mche Mungu. Amen.
Nashukuru.
Eneo unalokaa lile la wapi umesema?
Kijiji cha Chiwanda, kata ya Nkangamo, tarafa ya Ndalambo.
Tafuta mtumishi wa Mungu anayehubiri injili ya wokovu.
Hata hivi nipo kanisani.
Uko kanisani.
Na mchungaji ndiye aliyetoa aliniongeza nauli.
Good. Ya kuja huku. Mchungaji, pokea baraka. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Inaweze.